Wagonjwa wa saratani inayoathiri nyumba ya uzazi sasa wamepata habari njema baada ya hospitali kuu ya Kenyatta hapa Nairobi kuvumbua dawa ya kutibu saratani hiyo. Dawa hiyo ambayo awali ilitumika kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi ilifanyiwa utafiti kwa waathiriwa wa kike ambao waliweza kupona ugonjwa huo. Hii hapa taarifa ya mafanikio aina hiyo ya matibabu ambayo yalitekelezwa na wanasayansi wa Kenya.
Hours they are available.
Hii leo usimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta ulikuwa na habari njema kwa ulimwengu. Habari hizo njema zinahusiana na kule kupatikana kwa dawa ya kutibu saratani ya nyumba ya uzazi. Ni dawa iliyopatikana baada ya utafiti wa muda uliofanywa na hospitali hii pamoja na chuo kikuu cha Manchester. Utafiti uliofanywa kwa kutumia dawa inayotumika kupunguza makali ya virusi vya ukimwi iliyofanyiwa utafiti kwa wanawake 40 waliokuwa wameathirika na ugonjwa huo katika viwango tofauti.
Studies done in the laboratory had indeed shown quite clearly that the cells which have been infected with HPV, which are on the pathway to become cancer, can be killed if they are subjected to this medicine.
Madaktari Innocent Aurora, Lynn Hampson na Ian Hampson walihusika katika utafiti huo uliofanyika nchini Kenya, na baada ya muda matokeo yakaonekana kuwa wanawake hao walipata dalili za kupona ugonjwa huo katika sehemu zao za uzazi.
Unaweza tumia kwa kuweka kwa njia ya uzazi, aweka mara mbili kwa siku kwa wiki 2. Na kwa ile utafiti ambayo tumefanya, hatujamaliza huo utafiti, bado unaendelea. Ni kwamba 90% ya wale ambao walitumia hii dawa walipona na hawakuhitaji matibabu ya kawaida ambayo huwa ni ya upasuaji.
Basi kumaanisha kuwa ni dawa inaweza kutumika ila tu kwa wale walioishi na ugonjwa huo kwa muda mfupi. Dawa hiyo imethibitishwa kuwa na uwezo wa kuua viini vya saratani, yaani virusi vya human papilloma vinavyoleta saratani ya uzazi. Saratani ya nyumba ya uzazi ni ya tatu katika saratani kwa wanawake ulimwenguni. Saratani ya nyumba uzazi ni ya tatu kati ya saratani kwa wanawake ulimwenguni, inasababisha vifo vya wanawake 275,000 kila mwaka. Nchini wanawake 25 kati ya 100,000 wameathirika, na ni matumaini ya wengi kuwa dawa hiyo itasaidia kupunguza vifo vinavyotokana na saratani hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.